Niwaeleze Watanzania, niwaombe sana wawaunge mkono hawa wawekezaji kwa kununua maziwa yao, kwa sababu maziwa yaliyopita viwandani yamethibitishwa, yamepewa ithibati za ubora. Kwa hiyo watumie maziwa ambayo ni bora. Na kwa hivi nirudie tena kauli yangu kwamba tunazuia kisheria maziwa ambayo hayajachakatwa kuuzwa kiholela mitaani, ni kosa kisheria. Tumetoa room kidogo, watu waendelee kujirekebisha. Soko liko hapa, maziwa yaletwe hapa kiwandani na yapelekwe katika viwanda vingine. Viwanda viko 105 mahali kote nchini. Maziwa yapelekwe huko kwa sababu tunataka maziwa ambayo ni salama. Lakini lingine ni wasisitize Watanzania kutohujumu mali za wawekezaji. Mwenzetu amejitoa, anatumia muda wake, anatumia pesa zake kidogo za familia. Tunaomba mumpe ushirikiano, asihujumiwe, aungwe mkono, kiwanda kiweze kusonga mbele, kiwanda kikue na kilete tija na faida kwa Watanzania.